So unaona hizi nchi zilivyo zinashirikiana na Marekani.
Ndiyo.
Kwa hiyo Misri amepewa nani ajiunge. Kama kwa mfano Irani wangeshambulia pale Uturuki, wakamshambulia Trump hata wakamuua au wasimuue, maana ingeanza vita moja kwa moja baina ya NATO na Iran, kitu ambacho Iran asingeweza kufanya kosa kama hilo. Irani wametoa taarifa, wamesema tunajua Trump hoteli aliyofikia mpaka chumba alichokuwa analala, wamesema wa Iran ipo pale, na mwisho wa siku vita ile kwa Iran ingekuwa ni ngumu zaidi. Ona Marekani leo anapigana na Iran, NATO haingii. Vita vya Marekani na Irani ni vya kujitakia.
Mtazamaji wa chaneli yetu, tunakaa hapa na Sheikh Abubakar Kada tukiongelea tena kuhusiana na Middle East. Kuna mambo kama matatu manne hivi nilitamani leo tuyaongelee. Kwanza kuhusiana na ile ambalo imeonekana pale baada ya Trump kuhamishwa kutoka kwenye ndege na kubebeshwa kuwekwa katika roli la chakula. Watu wanasema inaonekana Irani wametoa tishio kubwa sana dhidi ya Donald Trump. Lakini vile vile nitaka tuangalie pale Middle East kinachoendelea kwa sasa. Tunaona kama kuna ukimya fulani ambao umekuwa mkubwa, watu wanasema wamepigana sana, sasa wamechoka, hakuna anayetaka kuendelea na vita hii. Kwa hiyo nikasema Sheikh leo tuyaongelee haya. Lakini kuna jambo lingine ambalo lilitokea baada ya Netanyahu kwamba amefika Marekani akaenda katika jimbo ambalo linaongozwa na Muislamu. Watu wakawa wanasema kwamba Netanyahu sasa analindwa na Waislamu wenyewe akiwa kule Marekani, kwa sababu yeye alitishia kwamba ole wake atakayenigusa. Kwa hiyo mwalimu, karibu sana, tufanye hiki kipindi.
Naam, alhamdulillah rabbil alamin, salatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin nabina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu ametujalia tena kuweza kukutana na kuzungumza baadhi ya mambo machache kuhusiana na hali ya Mashariki ya Kati. Kwanza tuseme kwamba Netanyahu na mwenzake Trump, yani hizo nchi mbili hizo hivi sasa ndio nchi ambazo ni tatizo kubwa kuliko hata Irani yenyewe, kwa sababu mimi ninavyojua kwamba tangia kuundwa kwa taifa la Irani, yani baada ya mapinduzi ya Irani ya mwaka 79, Irani haikuwahi kuvamia nchi yoyote kijeshi.
Ndio. Ndio. Sawa sawa.
Haijawahi kuvamia nchi yoyote kijeshi. Lakini ukipiga mahesabu kuanzia mwaka 79 mpaka sasa hivi, uvamizi ambao Marekani imefanya kwa nchi nyingine ni hatari kabisa.
Okay.
Ni uvamizi wa hali ya juu kabisa ambao Marekani imefanya. Hali kadhalika Israeli haijaishi kwa amani vile vile na majirani zake.
Sawa sawa.
Na sera ya Israeli kama tunavyoona kwamba ni sera ya kujitanua, kwamba Israeli ndio nchi pekee duniani ambayo haina mpaka maalum. Ni nchi ambayo inavamia nchi zingine na kujikatia vipande vya ardhi.
Okay.
Na hili jambo limekuwa ni tatizo kubwa kwa sababu hivi sasa ulimwengu umeanza kuamka.
Ndio.
Ndio kama ulivyosema kwamba Netanyahu alipokwenda Marekani, yule gavana wa New York alimchimbia mkwara akasema nitakukamata ukija hapa kwa sababu kuna waranti wa mahakama ya kimataifa.
Sawa sawa.
Netanyahu naye akasema hapana, mimi huna uwezo kunikamata. Na kweli Netanyahu hawezi kukamatwa Marekani, isipokuwa tu yule gavana alikuwa anataka kuonyesha kwamba mimi vile vile kama gavana nina haki ya kuongea, lakini kadhalika nimeshinda uchaguzi. Unajua pale katika jimbo la New York nani Trump alikuwa anapinga sana yule gavana nani yule meya asichaguliwe. Yule Zohran yule ambaye yeye amezaliwa Uganda na pia asili yake ni ana Uhindi yule bwana.
Okay. Okay.
Sasa na historia inaonyesha pale Marekani wagombea wengi wanaungwa mkono sana ni pro Israel.
Okay.
Kihistoria wa Marekani wengi kabisa ni wakereketwa kabisa wa taifa teule la Israeli.
Okay.
Kama ilivyo Tanzania, Waisraeli wa Buza, Mtogole, Mwembeyanga wako wengi.
Ndio.
Basi Marekani ndio kitovu hasa cha Wayahudi kihistoria pale.
Okay.
Na ilivyo ni kwamba kuna chama kile kinaitwa AIPAC cha Wayahudi. Hichi chama ndio chama ambacho huwa kinatoa udhamini kwa wagombea wa mamea, magavana na marais wa Marekani.
Ndio.
Na ukishashinda wao sasa wanakupa maelekezo jinsi ya kufanya.
Okay.
Sasa inaonyesha Marekani kama hichi kitu baadhi ya Marekani sawa hakitaki. Kwa hiyo hata yule mgombea ambaye alikuwa ni chaguo la kile chama cha Kiyahudi cha AIPAC alipigwa chini katika uchaguzi.
Sawa sawa.
Na kwa mara ya kwanza akachaguliwa Muislamu katika historia ya jimbo la New York, yani kwa maana ya meya.
Okay.
Hii inamaanisha nini?
Sawa sawa.
Kwamba fikra za Wamarekani wengi zinabadilika hivi sasa.
Kwa sababu wanaona pesa zao nyingi zinatumika kupigana vita ambayo si haina maslahi na wao. Sio, umeelewa vizuri? Na hata kama umekumbuka hata wiki iliyopita kuna mbunge mmoja wa jimbo la Michigan ambaye anapigania useneta, Muislamu mwenye asili ya Misri.
Ndio.
Naye ameshinda kura za maoni.
Okay.
Unafahamu?
Ndio.
Na yule mgombea wa AIPAC ambaye ni mtetezi wa sera za Kizayuni na Kiyahudi ameshindwa katika kura za maoni, na wale AIPAC wametoa pesa nyingi sana ili kwenye kura za maoni yule Muislamu aangushwe ambaye anaitwa Saidi na pia na asili ya Misri ameshinda pale.
Okay.
Achilia mbali kuna yule mwanamke ambaye vile vile anaitwa Ilhan Omar, yule mwanamke mwenye asili ya Kisomali.
Ndio. Yule ambaye walisumbuana sana na Trump hapa katikati mpaka akasema Trump amrudishe kwao kwa sababu ameenda kule ameolewa na kaka yake, maneno yalikuwa mengi sana.
Na Trump akasema ameoana na ndugu yake akamtukana sana.
Ndio.
Hivi unajua kwamba katika kura za maoni ameshinda kwa asilimia 80?
Okay.
Ameshinda kura za maoni kwa asilimia 80. Hii ina maana gani? Kwamba Wamarekani sasa hivi wanachoka kuibeba Israeli.
Okay.
Sio kwamba hawapendi Wayahudi, lakini wanaona vile vita tunavyopigana mbona havina maslahi sana na Marekani.
Okay.
Ile ni tatizo ambalo sasa hivi lipo. Kwa hiyo na niseme kwamba hali si shwari kivile, kwa sababu sisi hatujui.
Okay.
Lakini kuna uwezekano vile vile labda Wamarekani wengi wanakufa na serikali haitangazi. Kama jana wameona kwamba hata wale wafanyakazi wa ile meli ya USS Abraham Lincoln wanasema hali ni mbaya ndani ya meli na wamepigana wale askari wenyewe kwa wenyewe.
Ndio. Hilo nalo lilikuwa ni moja ya jambo ambalo limeshtua kwamba Wamarekani askari wenyewe kwa wenyewe wameanza wanapigana.
Na wamekufa mle ndani.
Okay.
Wanasema hali si nzuri, kuna magonjwa ya kuambukizana, huduma haziji za kutosha, kitu ambacho katika zama zilizopita usingekisikia kitu kama hicho. Kwa hiyo ndani ya Marekani kwenyewe kuna vitu vingi vinavuja sasa hivi vinatoka nje, na Wamarekani wasingependa vitu kama hivyo vijitokeze, kwa sababu kwao kama taifa kubwa ni aibu. Na ndio maana hata wale ambao walizungumzia kwamba Marekani imepungukiwa na silaha, Trump pia alilikemea jambo hili.
Okay.
Trump alilikemea kwamba huu ni utoaji wa siri za Marekani. Kwa hiyo sasa dunia hii ndugu zangu ni dunia ambayo imeishi kipropaganda sana kwa muda mrefu.
Okay.
Imeishi kipropaganda na niseme kwamba ndani ya vita hivi vimekuja kufichua mambo mengine ambayo sisi wengine pengine tusingeyajua, kwa sababu kuna baadhi ya Wamarekani na kuna baadhi ya watu wanapinga hivi vitu sasa, na ndio vitu ambavyo vinaweza kufanyaje, vinatoka nje, na sisi ambao hatuhusiki, yaani hatuko jikoni, tunaweza kuvisikia.
Ndio.
Sasa tukienda katika point ambayo umeizungumza ya Trump kuweza kutiwa katika ile mkokoteni wa vyakula kwenye ndege, hili limejitokeza kwa sababu ya hofu kubwa ambayo Marekani anao.
Ndio. Ndio.
Unajua hata wakati ile Khamenei anakufa, Wairani wengi walishasema kwamba wamekula kiapo kwamba lazima Trump naye afe na Netanyahu.
Ndio. Okay.
Yaani kisasi kilipwe.
Sawa sawa.
Na mimi nafikiri hili jambo si sahihi sana ambalo limefanywa na Marekani na Israel kwenda kuwaua viongozi. Jambo hili linajenga chuki sana. Wanasema ile ndege ambayo ilibidi Trump asafiri nayo ilibadilishwa.
Ndio.
Sasa ni watu wanahoji. Sasa ile tukio limejitokeza Uturuki.
Ndio.
Limejitokeza Uturuki, ndege ya rais iko pale. Tena ndege ambayo alikuwa anaipanda ni ile ndege ambayo alipewa zawadi na Qatar,
Okay.
ambayo ina thamani ya trilioni 1 ya Tanzania hiyo ndege.
Okay.
Trump alipewa kama zawadi na Qatar, nchi ya Kiislamu hiyo, inaundwa mtihani wa Waislamu waliokuwa nao, walimpatia kama zawadi, na Trump ndege akaibadilisha ikawa ni miongoni mwa ndege za rais wa Marekani.
Na wanavyompa kama zawadi huo wanakuwa wanamaanisha nini? Kutoa ndege ya trilioni 1 unampa mtu ambaye yeye taifa lake kwanza ni tajiri, alafu lipo hapo kuwaonea ndugu zenu, au wao hawaoni kama ni uonevu kile kinachoendelea?
Yaani Waarabu wala hasa wale viongozi wao, sizungumzii wananchi, wananchi wa Kiarabu wanapinga, lakini kwa sababu wale wanatawaliwa na wale wafalme, unajua wale wafalme wanajipendekeza kwa Marekani ili wapatiwe ulinzi, si unajua?
Okay.
Yaani mtu anajipendekeza kwa bwana wake.
Okay.
Wale viongozi wote unaoona pale, kuanzia Saudi Arabia, kuanzia Katari, kuanzia Bahrain, kuanzia Omani, nchi zile za kifalme zote mpaka Misri, Hawa wote wanaenda kwa amri ya bwana mkubwa na wanajipendekeza vitu vingi tu kwa Marekani. Kwa hiyo ni hilo la kwanza ni hilo la kujipendekeza. Lakini la pili, Waarabu pia wana desturi moja ya ukarimu, na hili wanalo, hata ukienda kwao wakikualika sehemu hawezi kuacha utoke mikono mitupu.
Okay.
Hii ni moja ya desturi zao ambao wao Waarabu wanayo tangia zamani, kwamba mgeni anapokuja asiondoke mikono mitupu. Lakini sasa ukitazama hii fedha ni nyingi sana.
Ndio, trilioni 1.
Ni nyingi fedha ambayo ingeweza kuwasaidia Wapalestina kwa kiwango kikubwa sana.
Sasa
kwa sababu Wapalestina, shekhe, wanaishi bila maji. Juzi niliona picha moja ya kusikitisha, lile lori la maji limekwenda kule ukanda wa Gaza, alafu wale walowezi wa Kiyahudi wakawa wamelikamata lile lori, alafu yale maji wakawa wanayamwaga ili asiwafikie wale wanywaji ambao ni wahanga wa vita, watoto na wanawake wa Palestina. Wayahudi wale walowezi wale wakawa wanamwaga yale maji. Kwa hiyo fedha nyingi ambayo Waarabu leo wanaitumia kwa ajili ya vitu kama hivyo, wangeitumia kuwasaidia wale wa Palestina.
Okay.
Kitu ambacho hawafanyi. Kwa hiyo Trump pale Uturuki amekwenda, na Uturuki ni nchi ya NATO. Shafahamu eh?
Ndio.
Sasa nafikiri walipata taarifa za kiintelijensia kwamba huenda Irani akafanya akashambulia.
Ndio.
Sasa ndio ikabidi wafanye mazingira, na kilichofanyika ni kwamba Trump aliingia kwenye ndege kabisa.
Ndio.
Kila mtu akamwona Trump kaingia kwenye ndege. Lakini kumbe baada ya kufika ndani ya ndege wakaenda wakamtolea sehemu wanakotolea nani mizigo.
Okay.
Wakamtia katika ndege nyingine. Hii inamaanisha nini? Ima walikuwa wanashaka pengine pale pangeweza pakashambuliwa. Lakini kadhalika sawa, umemuondoa Trump. Na pale waziri wa mambo ya nje Marekani alikuwepo, Michael Rubio alikuwepo katika ile eneo.
Sasa
na wafanyakazi wengi walikuwepo ambao ni majasusi, CIA, watu muhimu katika msafara wa rais walikuwemo. Sasa wanamuondoa Trump peke yake katika eneo la tukio. Ina maana wale nani waziri wa ulinzi na wengine wote, ina maana walitolewa kafara.
Sasa
kama ingetokea pakashambuliwa pale, je?
Ndio.
Ina maana wangekufa wale wengine kwa ajili ya kumsitiri mtu mmoja ambaye ni Trump. Kwa hiyo kile kitendo nimeona watu wengi kwenye mitandao wanakizungumza, wengine wanamkebei Trump, wanatengeneza video za AI kwenye mitandao, Trump jinsi alivyokuwa anatoroshwa kwenye kidude cha chakula. Sasa mimi ndo najiuliza, hivi kiongozi wa taifa kubwa kama la Marekani, wakati yeye mwenyewe ndo anakebei kwamba huyu Mujtaba anajificha kwenye mapango, tunajua alipo.
ndio
Sasa kumbe Mungu naye mfichi mnafiki. Hapa hapa duniani Trump anaonekana naye sasa anafichwa kwenye mkokoteni wa chakula. Kiongozi ambaye ni taifa kubwa la superpower anafichwa kwenye mkokoteni wa chakula. Kwa kweli kila lazima watu wamkebei kidogo.
Pamoja na hayo, nimekuwa nikiangalia hii taarifa. Kwa nini kumekuwa na urahisi wa kuvuja hii taarifa kwa taifa kama Marekani? Ina maana kumbe nao hawana siri kwa kiasi hicho.
Kuna watu ndani ya Marekani wao hawako na Trump. Na hawa ndio wavujishaji wa siri wakubwa, na ndio maana Trump analalamika. Kama alivyosema katika issue ile ya kuishiwa na silaha, Trump amesema tutaishiwa na silaha sisi.
Okay.
Na akasema hawa waliovujisha siri wakamatwe. Ujasiri katika kauli yake.
Okay.
Kwa hiyo si Tanzania peke yake au Uganda au Kenya au Afrika kwamba siri zinavuja, mpaka Marekani Trump analalamika, mpaka anasema wanaovujisha siri wakamatwe.
Okay.
Ina maana kuna watu ndani ya Marekani yenyewe hawakubaliani na sera za Trump.
Okay.
Maana wale ni binadamu vile vile, hawakubaliani na sera zake. Ndio maana wanavujisha siri kama hizi. Na jambo hili ndugu zangu, kuna unafiki mkubwa sana katika haya majambo, kwa sababu kama unakumbuka hata kipindi ambacho unafanyika ule mkataba wa ulinzi, mkataba wa ulinzi wa nchi tatu, kuna mkataba ule ambao ulifanya Saudi Arabia, Pakistan na Uturuki.
ndio ndio,
Na Misri alipewa nani mwaliko wa nini katika ajiunge na huo mkataba.
Ndio.
Lakini Misri wakamchelewesha asijiunge kwanza, kwa sababu Misri baada ya kupewa ile nani ya kujiunga na zile nchi nne za Kiislamu, Misri ikabidi amwambie Marekani kwanza.
Okay.
Na Marekani naye sasa kifua hana, sijui akatoa siri kwa Saudi Arabia, Saudi Arabia akasema Misri asijiunge kwanza.
Sisi tumempa taarifa aje ajiunge na mpango, yeye anampigia simu Marekani kwanza, inakuwaje?
Okay.
So unaona hizi nchi zilivyo zinashirikiana na Marekani.
Ndio.
Kwa hiyo Misri amepewa nani ajiunge na huu mkataba ambao unaitwa
Na Uturuki naye si ni mmoja kati ambao walikuwa wamejiunga katika ulinzi.
Ni nchi tatu ambazo zimejiunga pamoja. Yaani Uturuki, Pakistan na Saudi Arabia.
Sasa hizi nchi kama unavyosema Trump ndio kafika mpaka Uturuki na kaondoka hivyo alivyoondoka, lakini kaondoka salama. Ina maana zenyewe zimejitimu kujilinda dhidi ya wezao wale pale pale Middle East, sio dhidi ya Marekani.
Ni wenzao pale Middle East. Na mimi nafikiri ndio maana hata kama Iran alipanga mpango wa kushambulia Trump, alizingatia vitu vingi tu. Kama kwa mfano Iran wangeshambulia pale Uturuki, wakamshambulia Trump hata wakamuua au wasimuue, tayari kungeingia kuna vita baina ya NATO, NATO ikabidi ingie vitani kwa sababu mkataba wa NATO unasema nchi moja ikishambuliwa zimeshambuliwa zote.
Sawa sawa.
Sijui umeelewa eh?
Ndio.
Ina maana ingeanza vita moja kwa moja baina ya NATO na Iran, kitu ambacho Iran asingeweza kufanya kosa kama hilo.
Okay.
Ushafahamu?
Ndio.
Na kama umefuatilia taarifa, Wairani wametoa taarifa
Ndio.
baada ya tukio hilo. Wamesema tunajua Trump hoteli alifikia mpaka chumba alichokuwa analala, wamesema wa Iran.
Okay.
Kwa hiyo kama tungetaka kumshambulia maana yake tungemshambulia. Kwa hiyo nafikiri wa Iran pia hawakutaka kulifanya hilo kutokana na madhara ambayo yangeweza kujitokeza.
Sawa.
Kwamba tayari vita ungekuwa umepanua vita, NATO wangeingia vitani kwa sababu mikataba ya NATO ipo pale, na mwisho wa siku vita ile kwa Iran ingekuwa ni ngumu zaidi. Sasa ndio tunajiuliza kama nchi moja ya NATO ikishambuliwa zinatakiwa zipigane zote. Mbona Marekani leo anapigana na Iran, NATO haingii?
Okay.
Vita vya Marekani na Irani ni vya kujitakia. Ni vita vya kichokozi.
Okay, ni vita vya Marekani kushambulia wenzake.
Kushambulia wenzake hajashambuliwa yeye.
Maanake angeshambuliwa yeye, wale NATO angekuwa ameingia.
Kama alivyofanya Afghanistan mwaka 2001, si yale majengo mawili yalishambuliwa kule New York.
Ndio.
NATO nzima waliingia vitani kwenda kupigana na Taliban.
Okay.
Kwa hiyo ingekuwa Marekani ameshambuliwa na Muirani, NATO ingeingia, lakini vita hivi vya kichokozi ni vita ambavyo hata kimataifa havina mashiko. Kwa sababu gani? Hata yule mkaguzi mkuu wa nyuklia wa Umoja wa Mataifa anasema Irani haina nyuklia. Na Marekani kabisa wale wakaguzi wa ndani, kama unakumbuka wakati vita vinaanza, yule mkurugenzi wa ujasusi wa ndani alijiuzuru wa Marekani. Alisema Irani haina silaha za nyuklia.
Okay.
Inaweza ikawachukua labda hata miaka 15 labda kuwa nazo, mpaka sasa hivi hawana. Sasa Marekani alikuwa na sababu gani ya kushambulia Irani? Alishambulia Irani kwa sababu ya maslahi ya Israeli.
Okay.
Na Israeli ilivyo ni kwamba yeye anachoangalia ni maslahi yake tu. Kwa sababu hata kipindi hichi vita vimesimama, kama umefuatilia sasa hivi katika vyombo vya habari.
Ndio.
Irani si ashasema kwamba nchi yoyote ambayo ndege zinatoka kwenye hiyo nchi au meli inatokea inakuja kuishambulia, mimi nitaishambulia. Juzi wa Israeli wanasema Marekani ndege nyingi ambazo zinashambulia Irani zinatokea Israeli. Yule waziri wa ulinzi anaongea, maana yake nini? Anataka kumshawishi Muirani ashambulie tena Israeli ili iweje Netanyahu, kwa sababu uchaguzi umekaribia.
Ndio.
Unaona bwana, Netanyahu anataka vita itokee ili uchaguzi usifanyike, endelee na vita.
Sasa.
Na Israeli anasema hata kama kuna ndege zinatokea kwako, mimi najikausha kwanza uchaguzi ufike upigwe chini, kwa sababu watu wengi hawamtaki sasa hivi Netanyahu.
Okay.
Umeona siasa ilivyokuwa nani ngumu.
Ndio.
Na ndani ya Marekani vita hivi kama vitaendelea kwa muda, inamaanisha kwamba uchaguzi unaokuja wa katikati utakaofanyika katikati hapa kwenye mwezi wa 11 hivi, chama cha Republican kinaweza kikaangushwa na Democratic akishinda kwa viti vingi bungeni anaweza akapiga kura kutokuwa na imani na Trump.
Ndio. Sasa.
Na ndio maana Trump naye katika vita hivi anaingia anatoka, anaingia anatoka, haingii kwa miguu miwili,
Okay.
yaani kwa 100%. Sasa tukizungumzia katika kwa mfano huu mkataba huu ambao tunasema kwamba umeanzishwa wa nchi tatu za Kiislamu, tuliwahi kuzungumza katika siku zilizopita tukasema hivi kwamba vita vya Israeli vinasababisha sasa ulimwengu wa Kiislamu ujiunge. Na sisi tuliwahi kuzungumza hii mada, kama unakumbuka, tukazungumza kwamba Waislamu watatengeneza NATO ya Kiislamu, yani ni alliance nyingine Ya Kiislamu inatengenezwa, lakini sababu ni Israeli.
Okay. Okay.
Na kwa nini? Kwa sababu nchi za Kiislamu sasa hivi zimeingia uoga juu ya mpango ule wa Greater Israel. Na Israeli uzuri ni kwamba hajaongea kinafiki, yeye amesema ukweli kwamba lengo lake ni kuchukua nchi zote za Mashariki ya Kati. Na yule balozi Huckabee wa Marekani aliyoko Israeli akasema kama Israeli itachukua hizo nchi kwa kutumia vifungo vya Biblia ambayo ni maagizo ya Mungu, Israeli ina haki. Kwa hiyo kitendo hichi, japokuwa Saudi Arabia ni mshirika wa Israeli na Marekani, lakini naona amestuka.
Okay.
Ameona sasa hivi tuko hatarini, kwa sababu katika mipango ya Israeli ina maana Uturuki anaitaka vile vile iungwe katika Greater Israel, Saudi Arabia anaitaka vile vile Misri na nchi za Kiislamu zote, ili yeye sasa atawale maeneo yale ndio awe superpower. Sasa wale wa Saudi Arabia, Pakistan na Uturuki wamefuata ule msemo wa Kiswahili unaosema ukiona mwenzako ananyolewa wewe tia maji.
Ndio.
Ehe, ule mpango wa zamani kwamba kila mtu aende kivyake vyake, ule sasa hivi naona Israeli amewaamsha watu usingizini. Kwa hiyo ukaandikishwa mkataba huu ambao mkataba wa Maka unaitwa au Joint Defense Agreement unaitwa, uliotiwa saini tarehe 7 Agosti mwaka 2026 huko Maka kati ya Saudi Arabia, Pakistan na Uturuki. Ni mkataba wa kijeshi kiusalama, sio mkataba wa kidini. Maana tuelewane vizuri.
Okay.
Ehe, ni mkataba wa kijeshi na kiusalama, sio mkataba wa kidini. Hii kusema sio mkataba wa kidini yanaongewa juu juu, lakini kiundani ni nchi za Kiislamu zilizoungana. Maana kama sio mkataba wa kidini, kwa nini muungane nchi za Kiislamu tu? Basi wangemuunganisha hata nani, basi hata Mrusi akashirikishwa au Mchina. Ushafahamu? Japokuwa Mchina naye ametoa maombi kwamba anataka naye ajiunge na huo mkataba.
Sawa sawa.
Ushafahamu? Ili kutengeneza sasa kambi nyingine yenye nguvu za kijeshi duniani kupunguza ushawishi wa Marekani. Kwa hiyo mambo yaliyojadiliwa katika mjadala huo
Itakuwa ni jambo, litakuwa jambo zito sana. Tunapata hapa block mbili tayari.
Ehe, itakuwa ni block mbili sana. Kwa hiyo wanasema kanuni ya ulinzi wa pamoja ni jambo muhimu zaidi, ni kwamba shambulio la kijeshi dhidi ya nchi moja litachukuliwa kuwa ni shambulio dhidi ya nchi zote tatu. Hii inafahamika kwa kiasi kanuni ya article 5 ya NATO. NATO naona kipengele hichi kwenye article 5 kwamba nchi moja yoyote ya NATO ikishambuliwa zimeshambuliwa zote. Kwa hiyo nao wanaweka kipengele kama hichi. Kwa hiyo ukishambulia Uturuki, Saudi Arabia itaingia vitani na Pakistani. Ukishambulia Pakistani, Uturuki na Saudi Arabia waingie kusaidia. Na hayo yote yanafanyika kwa sababu ya kipengele hicho. Sehemu ya pili wanasema kuratibu majeshi na uongozi wa kijeshi. Yaani wale majenerali wakubwa wataratibu uongozi wa kijeshi. Labda yule mkuu wa majeshi wa Pakistani, mkuu wa majeshi wa Saudi Arabia na Uturuki watakuwa wataratibu sasa uongozi wa kijeshi na kuanzisha mfumo ya juu ya uratibu wa kisiasa na kijeshi, kuwahusisha mawaziri wa ulinzi, maofisa wakuu na makamanda wa kijeshi.
Okay.
Yaani kutakuwa na mfumo huu ambao utakuwa unahusisha mawaziri wa ulinzi, makamanda wakuu na maofisa wakuu wa kijeshi na makamanda. Lakini vile vile sehemu ya tatu vile vile watashirikiana katika mafunzo ya operesheni za ardhini, baharini, angani na kwenye mtandao cyber. Pia kuna msisitizo kwenye teknolojia kama drones, vita vya kielektroniki. Wataungana vile vile katika teknolojia mapya ya drone. Unajua vita dunia imebadilika sasa hivi.
Ndio.
Watu hawategemei sana hizi ndege ambazo za kushambulia kama hizi nani. Sasa hivi naona drone zimebadilisha kabisa mfumo wa kijeshi duniani.
Ndio.
Na makombora. Na haya yamefanyika baada ya vita vya Ukraine na vita vya nini? Vya Urusi vimechangia sana kuweza kubadilisha mifumo ya vita duniani. Ndio maana umeona sasa hivi nchi nyingi sana zimeingia katika mashindano ya kutengeneza ndege za kivita ambazo ni drone. Kwa hiyo kuna kipengele hicho vile vile kinazungumzia kushirikiana katika silaha za teknolojia. Lakini vile vile inasemekana kuwa kujilinda si kwa kushambulia. Pakistani imesisitiza kwamba mkataba huo ni pure defensive. Yaani Haujaelekezwa rasmi dhidi ya nchi fulani. Pia umeelezwa kuwa hauondoi au kuchukua nafasi ya mikataba mingine ambayo nchi hizo tayari zinayo. Kwa mfano, Uturuki ni mwanachama wa NATO.
Okay.
Kwa hiyo haivunji ile mikataba ya Uturuki kule NATO. Ataendelea na mikataba yake kule, lakini bado huu ataendelea kuheshimu.
Na huo mkataba kwa kipengele kama hicho naona dalili kwamba inawezekana sasa ikawa inaongeza nguvu zaidi kwenye NATO. Kwa mfano Uturuki akishambuliwa, maana yake yeye zile nchi zingine zitaenda kumsaidia yeye, hizo nchi ambazo ameungana nazo, na wale NATO watakuwa wanamsaidia yeye.
Hapo sasa kuna kitu hilo ndilo tatizo hilo. Umeona hapo sasa eh?
Ndio. Na inaweza katokea nchi moja ya NATO inapigana, ikawa inapigwa ile nchi Uturuki kwa sababu ni mwanachama wa NATO akaenda kushambulia, naye akishambuliwa na hizi nchi zingine zinajiunga.
Inawezekana Hilo ni tatizo sasa hilo. Inawezekana labda huu umoja inawezekana labda pia umeundwa kiujanja kuwasaidia wazungu. Na kila nchi ina uwezo fulani. Ukiangalia Pakistani ina uwezo mkubwa wa kijeshi na uzoefu vile vile. Saudi Arabia ina nguvu kubwa ya kiuchumi, yani ina rasilimali, nafasi muhimu katika Ghuba.
Okay.
Uturuki ina jeshi kubwa, mwanachama wa NATO, pamoja na sekta yake ya silaha na teknolojia ya kijeshi. Uturuki sasa hivi imeadvance. Na katika umoja wa NATO usisahau Uturuki ni nchi ya pili kwa jeshi kubwa baada ya Marekani.
Okay.
Yaani Uturuki ina jeshi kubwa sana katika NATO baada ya Marekani. Ni nchi ya pili ambayo ina jeshi kubwa sana katika umoja wa NATO. Sasa haya yote yanafanyika, kwa nini yanafanyika hivi sasa? Yanafanyika hivi sasa kwa sababu ya tishio la Israel. Israeli imekuwa nchi tishio duniani. Ni nchi ambayo inafanya inavyotaka, lakini pamoja na kuyafanya yote hayo ina baraka za nani? Za bwana mkubwa ambaye ni Marekani. Lakini tunapozungumza hili jambo, ndugu zangu, hili jambo la vita hivi ya Iran na Marekani imeathiri sana. Nimesikia ule waziri mkuu wa Uingereza anasema hivi vita vikiendelea uchumi wa Uingereza utashuka.
Uchumi wa Uingereza utashuka kama vita ya Irani, Marekani na Israeli.
Utashuka vibaya sana mpaka mwakani.
Yeye si apigani vita lakini.
Itaendelea namna hivi. Lakini anaathirika na mambo ya mafuta. Yaani swala la mafuta, yani kutoa mafuta katika eneo la Arabuni kupitia kwenye Strait Hormuz limekuwa ni tatizo, na si tatizo kwa Uingereza. Limekuwa tatizo kwa maana ya Ulaya nzima, na ndio maana Muirani anakuwa jeuri kwa sababu Waswahili wanasema kifo cha wengi harusi. Yaani anachofanya Muirani sasa hivi anajua kabisa kwamba amekamata mshipa wa ulimwengu wa moyo wa dunia.
Ndiyo.
Ehe, ndio maana kuna ripoti hapa ya makamu wa rais wa Marekani JD Vance anasema makamu wa rais wa Marekani JD Vance amefichua kuwa lengo kuu la kwanza la utawala wa Donald Trump katika mgogoro unaoendelea na Irani hivi sasa ni kushusha bei ya mafuta na petroli duniani hata kabla ya kufikia makubaliano mapya ya nyuklia na Irani. Umeona sasa? Ndio maana Marekani hashambulii moja kwa moja. Kumbe Marekani ana hofu kwamba bei ya mafuta inapozidi kupanda inaathiri ulimwengu mzima. Na Marekani anakuwa kwenye shinikizo na marafiki zake wa Ulaya vile vile. Jambo hivi vita vina maslahi gani? Mbona sisi uchumi wetu unaharibika? Akihojiwa na kituo cha habari cha Fox News, makamu wa rais wa Marekani alibainisha kuwa utulivu wa kiuchumi, kupunguza makali ya maisha kwa Wamarekani ndicho kipaumbele cha kwanza cha White House kwa sasa. Sasa ile kauli tuko tunadanganywa zamani kwa Marekani ina akiba mafuta miaka 100 iko wapi? Kumbe swala la Hormuz, swala la vita vya Irani limeongeza ukali wa maisha kwa Marekani.
Sasa
Bei za mafuta zimepanda, bei ya gesi imepanda. Wamarekani wamekuwa na hali ngumu ya maisha. Lakini zamani tukiaminishwa kwamba Marekani ina akiba ya mafuta ya miaka 100, kitu ambacho kumbe sio kweli. Matumizi ya Marekani mafuta ni kubwa sana, matumizi ya mafuta ndani ya Amerika. Kwa hiyo hata kama ana mafuta yake ya ndani hayatoshelezi. Lazima yapatikane mafuta katika nchi za Ghuba. Ina maana kwa lugha nyingine hata mafuta ya Venezuela hayatoshelezi ndani ya Marekani.
ndio.
Kwa maana hiyo sasa, ile hadithi ambayo tuliaminishwa kwamba Marekani inaweza ikajiendesha bila mafuta ya Mashariki ya Kati na kwamba Hormuz inapitisha 20% si kweli. Ndio kweli unafichuka sasa hivi. Kuna uwezekano kwamba 70% ya mafuta ya duniani au 90% yako Mashariki ya Kati. Huo ndio kweli. Haiwezekani dunia ipate katika matatizo makubwa sana. Kwa hiyo matamshi ya Vance yanakuja miezi michache baada ya kauli kama hiyo kutolewa na waziri wa mambo ya nje wa Marekani Michael Rubio, aliyesema kuwa shabaha kuu ya kijeshi ya sasa ni kurejesha usalama wa hali ya nishati duniani. Kwa maana tuseme kwamba Muirani sasa hivi hata issue ya nyuklia haina nguvu kama issue ya Hormuz. Kwa maana pale ndio sehemu ambapo anatingisha uchumi wa ulimwengu.
Okay. Ndio.
Na Trump umemsikia kauli zake, anasema sisi wa Irani sasa hivi tutawaacha tu waendelee nani na ubishi wao, lakini tutakachofanya sisi ni kuwawekea vikwazo na sisi swala la vita kwa sana sana. Yaani Trump hata mipango yake ya vita sasa hivi imepungua. Sababu kubwa ni hiyo, swala la uchumi wa Marekani, swala la uchumi wa dunia. Uchumi wa Ulaya unaenda kuharibika, uchumi wa Afrika unaenda kuharibika. Ndio maana unaona sasa hivi kila nchi ambayo labda ina bidhaa za mafuta wanajipanga kivingine vingine.
Sawa sawa.
Umeona juzi hata Tanzania kujengwa kwa mitambo ya kusafishia mafuta Lamu na Tanga.
Bomba. Ndio.
Kwa hiyo kila nchi kama ina fursa ya mafuta, kama yatasafishiwa hapa, sisi tutakuwa tumejihakikishia nishati. Kwa kila taifa sasa hivi linapambana na hali yake. Kwa hiyo swala la vita vya Irani nafikiri limekuwa ni tatizo. Swala la vita vya Irani limekuwa ni tatizo, limekuwa ni swala kubwa, ni swala ambalo linaathiri sana masuala ya kimataifa, hususan hasa katika masuala ya kiuchumi duniani, na kama halitomalizwa, mimi nafikiri kutakuwa na tatizo kubwa sana katika masuala ya uchumi katika ulimwengu ambao tunakwenda hivi sasa. Kwa hiyo nafikiri Trump sasa naye anashinikizwa na wazungu wenzake, anashinikizwa na washirika wake kwamba vita vinavyozidi kuendelea, hata washirika wa Ghuba wa Trump wanao wanashambuliwa na Mwirani, wanaathirika kwa njia moja au nyingine. Kwa hiyo sioni vita hii kama itaendelea sana.
Okay.
Vita hii sioni kama itaendelea kwa sababu Irani wanasema ili Trump aweze kufanikiwa labda aingie kijeshi, aingize jeshi la ardhini, na Trump anasema hapa tunamsubiri alete askari wake.
Kwa namna ya upiganaji wa Irani, ni kama wao wamekuwa wakiwasubiria Marekani kama wanataka kuendelea na vita au hawaendelei. Wao ni kama wanajikinga tu, wao wanasubiria kupigwa. Tumesikia kauli ya mmoja wa wastaafu makamanda wa Irani akisema Irani boreshe jeshi lake na yenyewe sasa ianze kupigana, yani na yenyewe ianze kushambulia. Labda kwa kauli kama hii unaweza ukaonaje? Yeye Marekani akiamua kupigana hata leo anaanza. Yeye Irani anamsubiria Marekani mpaka awe tayari.
Yaani Irani sera zake yeye tangia mwanzoni ilikuwa kwamba yeye hashambulii mtu, ila akishambuliwa yeye ndo anajibu.
Okay.
Kwa hiyo hicho anachosema ni mabadiliko ya sera sasa, kwamba yeye akiona kuna tishio atashambulia kwanza. Na ndio maana umeona hata kuna baadhi ya katikati hapa Irani alishambulia baadhi ya nchi zingine za Ghuba kabla hata hajashambuliwa yeye. Kuna baadhi ya meli alizipiga juzi.
Okay.
Na Marekani hajajibu mpaka leo, amenyamaza kimya. Hii inamaanisha gani? Kwamba Iran anabadilisha sera, kwa kuona kwamba sasa ile sera ya kusubiri tu mpaka ushambuliwe ndio ujitetee, hiyo inatakiwa abadilishe. Na hiyo ndio kitu ambacho kinambana Marekani kwamba wewe ndio mchokozi. Huyu mtu sera yake mpaka ashambuliwe ndio afanyeje?
Ndio ajibu umekuja.
Ajibu. Sasa nyie kwa nini, nani mchokozi sasa? Ndio maana unaona asilimia kubwa ya watu duniani iko inamsupport Muirani. Na Marekani inaonekana mchokozi. Wewe umetoka kilomita zaidi ya 15,000, umekuja mpaka kwa kwangu, umeshambulia, umeua viongozi wangu wote. Unataka mimi nifanyaje? Kwa hiyo Irani naye anatakiwa abadilike kwamba sasa naye sasa akiona kuna usalama mdogo aanze kushambulia, ndio anabadilisha sera hivi sasa.
Wengine wanaangalia hii swala la sasa hivi ukimya huu kwa pande mbili, kwamba wamepigana wamechokana. Wengine wanaangalia kwamba ni Marekani na Israeli kwa sababu wanaingia katika mambo ya uchaguzi, wao wanajipumzisha kidogo, lakini watarudi tena vitani.
Ili linatokea kwa sababu ukweli unabaki kuwa pale pale kwamba Marekani amepungukiwa na makombora kweli. Na ndio maana kama umefuatilia Trump amehimiza uzalishaji wa makombora uongezeke sana.
Okay.
Kwa sababu gani shekhe? Yale makombora ya Irani yanatengenezwa kwa bei rahisi mpaka dola 20,000 kombora moja. Lakini Marekani yeye makombora yake kama yale ya cruise na mengine ni dola milioni 3. Sasa ina maana Irani akileta drone 100, wewe unafatua makombora ya labda 50, kila dola milioni 3 dola, uone kwamba unapata hasara. Kwa hiyo vita vile vinatia hasara kweli.
Okay.
Na ndio maana kama ulifuatilia Marekani alimwambia Israeli kwamba hata kwa sababu kumbe wakati makombora yanafatuliwa kwenda Israeli, Marekani alikuwa anashambulia yale makombora akiwa kwenye meli zake na kwenye kambi yake ya Jordan, alikuwa anayatungua kabla hajafika Israeli.
Ndio.
Ndio akamwambia Israeli, sasa hivi mimi uwezo wa makombora umepungua. Kwa hiyo hata ukianzisha vita sasa hivi unaweza kushambuliwa zaidi kuliko ni mwanzoni, kwa sababu mimi mwenyewe makombora yamepungua.
Okay.
Kwa hiyo ukweli ni kwamba Marekani amepungukiwa na idadi ya makombora. Lakini kadhalika kunapokuwa na utulivu kama hivi ya vita hamna, Iran anazalisha sana.
Ndio maana taarifa ya jana Iran amesema amezalisha makombora mara mbili zaidi ya hazina aliyokuwa nayo kabla ya vita kuanza.
Okay.
Kwa hiyo anapata uwezo wa kuzalisha silaha. Na kama umefuatilia yeye Iran sasa alikuwa anasema kwamba sasa hivi na wamepitisha sasa hivi katika bunge lao wazalishe kombora intercontinental missile ya kufika mpaka Marekani kilomita 15, 15,000. Kwa hiyo yumo katika mpango wa kuzalisha makombora kufika Amerika.
Okay.
Ndio kitu mission ya Iran ya sasa hivi ambao wanasema wanafanya sasa hivi, kuzalisha makombora kufika Marekani.
Sasa tumalize kwa kuliongelea hili. Ilivyokuwa inaanza hii vita, tulitegemea kwamba hata kama itaenda sana, labda ndani ya miezi mitatu itakuwa imeisha. Ni kama naifananisha hii vita na vile ilivyoanza kule Ukraine na Urusi, tulitegemea ndani ya siku chache tu watakuwa wamemaliza. Huu ukomavu wa hizi nchi ambazo zinaonekana ni ndogo. Kwa mfano Iran yeye kwa Marekani alikuwa anaonekana mdogo na tulijua atamalizwa mapema, au Ukraine kwa Urusi alikuwa anaonekana mdogo kwamba angemalizwa mapema, lakini kukomaa kwa kiasi hiki kwamba kwa mfano sasa hivi unaweza ukasema ni kama ngoma draw, unaweza ukalizungumzia je?
Hili nalizungumza kwa sababu hii inatupa picha ya wazi kwamba ulimwengu umebadilika sana na vita vya dunia ni vimebadilika. Sasa hivi kuna vita vya kisasa.
Okay.
Kwa mfano Marekani akishambulia anatumia ndege na manuari zake, lakini Irani anatumia makombora na drone. Sasa vita hii kidogo imekuwa ni mtihani, na kama tulivyozungumza issue ya Abraham Lincoln, sasa hivi kuna mgogoro, na maana ile meli ilikuwa ina matatizo vile vile, ilishambuliwa ikapata damage kubwa sana ile meli, kiasi kwamba hata nani meli za Marekani zinaonekana kwamba si kitu katika uwanja wa vita hivi sasa. Mambo yamebadilika sasa hivi, ni ulimwengu wa drone, ni ulimwengu wa teknolojia, mambo ya electronics na vitu vingine, silaha za kisasa. Japokuwa ndege haiondolewi katika vifaa vya kivita vya kisasa, lakini hali ya vita imebadilika, watu wamejipanga, na kama tulivyosema kwamba Iran ilijua atashambuliwa miaka yote, kwa hiyo alijiandaa na miaka 40 iliyopita na hii vita.
Okay.
Ndio tatizo ambalo leo linampata Marekani. Kwa upande wa Ukraine, Ukraine alipata support kubwa kutoka nchi za NATO na Marekani ambaye ndio alikuwa ana supply silaha, makombora Patriot na mengine, lakini ndani ya vita vilivyokuwa vinaendelea Ukraine naye akajiongeza, naye amekuwa ni mtaalamu wa drone duniani sasa hivi. Ameingia katika makundi ambayo anatengeneza drone za hatari kabisa. Kwa hiyo vita vya muda mrefu vya Urusi dhidi ya Ukraine vimemfanya naye afanye hajapata uzoefu. Kwa hiyo hata Muirani vita hivi unavyoona vimepiganwa hapa vimempatia Irani somo lingine kubwa sana. Lakini vita nao anasema kwamba vita hivi vimewapa somo kubwa sana. Na nafikiri baada ya vita hii pakitokea utulivu mwingine, Irani atakuwa ni hatari zaidi ya hapo.
Sasa.
Kwa hiyo Marekani alifanya kosa ambalo litakiwa lidhibitiwe mapema, lakini hawakufanya hivyo. Wanasema usipoziba ufa utajenga ukuta. Kwa hiyo Marekani akitaka hana namna, anatakiwa aingie amalize vita hivi, aingize askari wa miguu.
Okay.
Kitu ambacho kitaalamu anatakiwa awe na askari zaidi ya 600,000 ambao ni makomando ambao wataivamia Irani kijeshi.
Sawa, mimi nikushukuru sana, tumalize kipindi.
Kwa uchache niseme kwamba zungumza masuala hayo na tutaendelea kuzungumza kuelezea machache.
Vile vile kabla hujamalizia vizuri, kuna watu wamekuwa wakiulizia kipindi chetu cha unabii wa Danieli. Naona kama kimeshenja, nikasema tutarudi tena.
Tutarudi, tutaendelea.
Okay.
Haina shida. Tutaangalia pale tulipoishia, tutaendelea. Hao watu wanaulizia ni wengi au ni mtu mmoja tu anaulizia?
Ni wengi wengi wanaulizia.
Haina shida, ile tutaliendeleza inshallah, haina shida. Material yapo na jambo litaendelea, lina tatizo. Kwa hiyo labda nitoe namba ya simu kwa wale ambao watakaa kuwa na maswali vile vile ni 0714 829191. Na wengine tuendelee kusubscribe, tuendelee kufuatilia vipindi vinavyofuata. Kwa hiyo machache niseme assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.